Chama cha Mapinduzi.
Amepita hajapita? Amepita hajapita? Amepita hajapita? Mbunge wetu ni nani? Mbunge wetu ni nani?
Mwamba Mwalinda Mwisha nitu nalozwa nene nalozwa ni chintu chino napochelela chuo chakulisha nukunchila. Ndugu zangu wana Iyendwe, ndugu zangu wa Kapele pamoja na vijiji vyake vyote, nene mimi Nekonde ninamshangaa Mungu sana. Yale Mungu amenitendea, yale maombi wazee wangu mlikuwa mkiniombea, nilikuja hapa mnipe baraka, mliniombea, mlilia nami, hata kwa kunipigia simu. Ninamshangaa Mungu sana. Mahali hapa mimi nilipozaliwa, kukulia, kuishi, kila mtu ninayemuona hapa ni ndugu yangu. Mahali hapa ambapo kitovu changu mimi kimezikwa. Nilizaliwa mwezi wa 8. Na ndio huo mwezi wa miujiza iliyotendeka kwangu. Hii ni miujiza. Choi chintu cha kuzungusha cha kulisha muno. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama chetu cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya, mkoa pamoja na taifa, kwa kunipa dhamana na kuniamini kwamba mimi ninaweza nikawafaa watu wa Momba kwa ajili ya kuwasaidia, mimi nikiwa kama msemaji wao kwenda kugalagala magoti, kuwasemea vyema kwenye serikali yetu, ili tutoke mahali ambapo tulipo tuweze kuelekea mahali pengine. Ninashukuru sana Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ndugu zangu wa Kapele, ninaamini kwamba huu ni wakati sahihi na Mungu mwenyewe aliukusudia iwe hivi. Kwanza katika kipindi cha miaka 5 ambacho Rais Magufuli amebakisha, ndio kipindi ambacho mimi nitaenda kutumika kufanya naye kazi kwenye serikali yake. Kwanza, Rais Magufuli ni rais ambaye anapenda kuongoza watu wenye jamii kama hii. Aina Endwe, aina Kapele, aina Msungwe, aina Chipumpu, Kasinde. Watu kama hawa wa kawaida sana, watu kama sisi. Huyo ndo rais ambaye tunaye kwa sasa, rais wa wanyonge, rais wa masikini, rais wa watu ambao wamekataliwa, rais wa watu ambao hawana mahali pa kujisemea. Ndiye rais ambaye mimi nyie mkinipa ridhaa nitaenda kufanya kazi kwenye mwamvuli wake. Lakini pia niwaambie ndugu zangu, ujio huu wangu haukuwa wangu, ulikuwa ni wa kakaangu hapa Simfukwe Kukasinde, ambaye ni wa Kapele. Wakati wangu wa kampeni bado tutazindua kampeni tarehe 2. Mimi niliona nitumie fursa hii kuja kuungana na kaka yangu kwenye sherehe hii yake ya kuzindua kampeni hapa kwenye kijiji chetu cha Iyendwe, mahali ambapo kitovu changu kimezaliwa. Kwa nyie ndugu zangu wa Iyendwe na ndugu zangu wengine ambao wakata mko hapa, tusipoteze tena hii bahati.
Tusijaribu hata kidogo, sumu haijaribiwi ndugu zangu. Aweni kae jumwavi wakati kumanyi kuti wandi umukome. Asimfukwe ni Simfukwe tu. Kwa huu ujio ulikuwa ni wa Simfukwe. Wakati wangu unakuja ambao nitakuja kuwasalimia na kusema mimi natamani kuwafanyia nini watu wa Kapele na kata zingine 13 ambazo zinabaki. Kwa sababu mimi sitakuwa mtumishi wa watu wa Kapele tu, nitakuwa mtumishi wa kata ya Kapele na kata zingine 14. Kwa siku ya leo ilikuwa ni miongoni mwa kata moja ambayo ni Simfukwe. Jamani, kumulenga chonde chonde tafadhali kwenye uzinduzi huu ambao huyu baba amezindua mahali hapa, mahali ambapo kuna baraka zimefanyika hapa. Hapa ndipo apate kula zote bila kupingwa Simfukwe huyu jamani. Bila kupingwa. Asimfukwe mwana kwembeni. Mumupi kula Johnson nye.
Wapita kadi wewe.
Lakini pia ninajua kabisa Simfukwe kwenye sera zake hawezi kuacha barabara ina Kapele. Intazitu sweswe museo. Barabara. Barabara. Shida ziko nyingi, siwezi kusema ziko nyingi, ziko nyingi. Kwenye hospitali, kwenye elimu, kwenye maji, kwenye kilimo chetu cha mpunga kule intake, ziko nyingi. Lakini barabara muda mwingine imetuchangia sana kufika hapa tulipo. Inasababisha hata kama hali ya kiafya iko vizuri, mtu angeweza kusaidika, barabara imekuwa ni zaidi. Niwaahidi ikiwezekana nitaenda kugalagala kwenye zile wizara. Mwe jamani, nawaomba. Nitarudi tena kuambia watu wa Kapele nini. Msipotusaidia kwenye barabara, nitaenda kugalagala kwenye serikali, kwa sababu hicho ndicho ambacho mlinipa kula wajumbe ambao mlitoka humu. Hicho ndicho ambacho kamati kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kwamba niende nikawalilie, nikaseme, nikawaombee. Lakini vipo vingi, migogoro ya ardhi.
Ya.
Tutatafuta njia nzuri ya kusuluhisha.
Nemkulepukile
Sisi tumezoea kukaa kwa amani. Tunatamani tuendelee kuishi kwa amani kama ilivyo. Tuwatatulie watu wakae kwa upendo kama ambavyo tumezoea. Isije ikafikia tukafika mahali pabaya. Vyote hivi ninaamini diwani wangu mteule mtukufu ni vitu ambavyo naamini atataka kuvifanyia kazi. Na mimi nikija nitavisema kwa undani zaidi. Nitavipa vile ambavyo ni kipaumbele ambavyo vinatutesa muda utakapofika. Lakini pia nyie ndio watu ambao mnapaswa kutupa sisi ushirikiano. Kidole kimoja hakivunji chawa. Momba itajengwa na wanamomba wenyewe. Kapele itajengwa na wanakapele wenyewe. Kwa hiyo sisi ndio tunapaswa kuwa mstari wa kwanza katika kuijenga Kapele yetu. Sisi ndio tunapaswa kuwa mstari wa mbele, tusimvunje moyo diwani wetu. Tusivunje moyo viongozi ambao watakuwepo madarakani serikalini kwa wakati huo. Tuwape ushirikiano, ndipo tunaweza tukapata maendeleo ya kweli. Tusipoteze kula kwa mheshimiwa diwani Simfukwe, tusipoteze kula kwa Konde.
Condester.
Tusipoteze kula kwa rais wangu mtukufu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais wa watu kama sisi, jamii ya kwetu. Ndugu zangu watu wa Iyendwe, ndugu zangu watu wa Kapele, mimi nimezaliwa humu, matatizo yote ya wanakapele sio kwa kusimuliwa. Twikala moto atiinkwimo, Twalima ya chilemba, twatapa manzi mwa chisinsili. Vyose nyetuvimanyile tunavijua. Tunavijua. Tunaomba ushirikiano wenu, tusigeuke. Kwanza kusenuka senuki zambi luwembu. Ni zambi haifai. Msije mkarudia. Wamesema mafiga mangapi? Matatu. Sisi hatusemi mafiga matatu tu. Hatutamani kumpinga mtu yeyote wa upinzani. Tunataka tusimame, tuombe kura kwa unyenyekevu. Tunatamani tushinde, utafikiri tulishinda, tulipita bila kupingwa. Mheshimiwa diwani mumpe kura 99%.
Ajo bana Luwembu, bana Luwembu, bana Luwembu.
Condester mumpe kura 99%. Lakini rais vivyo hivyo, msifanye makosa.
Tunachokiomba ni kuendelea kumwomba Mungu tuanze uchaguzi salama, tumalize salama. Chama cha Mapinduzi, sera yetu kubwa sasa. Tunafanya kampeni, tunatafuta kura uvungu kwa uvungu, bila matusi, bila kutukana mtu, kwa sababu maadili, nidhamu imezaliwa kwetu. Leo tunakwenda kumtafuta diwani. Diwani wenu ni nani? Diwani wenu ni nani? Tunakwenda kumpata mbunge. Mbunge wenu ni nani? Tunakwenda kumpigia kura zote za ndio Mheshimiwa Rais. Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Magufuli oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.